Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى, na kuhusieni kama kwamba nafsi yangu ninavyoihusia katika jambo kubwa la kumcha Allah. Hakika jambo hili ndiyo sababu ya mafanikio ya Waislamu. Na wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala lilawwalina wal akhirina hiya taqwahu, kwa wa mwanzo na sisi wa mwisho, wasia wa Allah ni kumcha yeye Allah. Ayuha nnas wa ghurras al-aqida, enyi watu na walinzi wenye kuhami itikadi hii ya Uislamu, baada ya kukusieni kumcha Allah, ni moja kwa moja kuingia katika maudhui ya hutuba yetu hii ya leo. Na anwani ya hutuba yetu itazungumza an asbabin inhiyari al-akhlaqi wa khuturatiha ala almujtama, kuhusiana na sababu za kuharibika kwa tamaduni au kwa akhlaqi katika mujtamaa huu wa Kiislamu pamoja na hatari zake. Ayuha almuslimun, inna min a'zami alfitani allati, hakika miongoni mwa fitina kubwa kabisa ambazo butulia biha nnasu fi hadha zamani, wamejaribiwa watu katika zama zetu hizi, zama za leo, ni mtihani mkubwa inhiyarul akhlaqi, wa kuporomoka kwa maadili, maadili kupotea katika jamii, maadili kupotea katika nchi, na vile vile kwa ulimwengu wote kwa jumla. Maadili, mila zao watu, ustaarabu wao watu kuondoka tena kwa njia ya kasi kabisa. Na sisi ni wahanga tuliofikiwa na jambo hilo ya kuondokewa na maadili, kupotezwa na akhlaqi, kuondokewa na mila, thilqa na utamaduni kwetu sisi. Na linatula janga hilo kwa kasi na athari zake ni kubwa, na limeshawacha majanga makubwa katika jamii, hususan katika jamii ya Uislamu. Ndugu zanguni katika iman, inhiyarul akhlaqi, kuporomoka kwa maadili, wa dhaafu alhayai, na kushuka kwa kiwango kikubwa cha haya kwa wanajamii, wa intisharu alfawahishi walmunkarati, na tabia ya kuenea kwa kasi kubwa kabisa maovu pamoja na machafu katika jamii. Jambo hili ni janga kubwa katika umma wa Kiislamu. Janga hili ni kubwa sana katika jamii ya Waislamu. Ni jambo ambalo dawa yake ni ngumu kabisa kupatikana pale ambapo janga hili litakapomaliza umma. Ndugu zanguni katika imani, innal akhlaqa hiya asasul islami, tambueni kwamba mila, desturi, tamaduni hizi Ndiyo asasi kabisa katika asas, chanzo cha Uislamu, hususan kuzungumzia katika jamii yetu sisi. Wa biha tastaqimu alhayatu, na kutokana na maadili haya ndiyo inanyooka vizuri na kusimama vizuri maisha ya watu katika maisha yao, ustaarabu na kuheshimiana, watu kuabudu katika dini yao, watu kuheshimu amri ya dini yao, inapatikana pale ambapo ipo utamaduni, zipo silka, zipo akhlaqi katika jamii, hususan zilizojijenga katika jengo la Uislamu kama sisi katika mazingira yetu. Ndugu zanguni katika iman, ikiwa ni asasul, ni chanzo alislami cha kuwepo kwa Uislamu, kuonesha ishara ya kwamba jamii hii ipo katika dini ya Uislamu, watu wake ni Waislamu, wamekulia Kiislamu, shughuli zao, sherehe zao, misiba yao inafanyika kwa Uislamu. Kubwa ni ule utamaduni, ni ile jamii ilivyokuwa imejijenga katika mila na silka zao, kwa sababu takriban 90% ya silka zetu zimeungana katika Uislamu. Mila zetu, tamaduni zetu zimejiunga katika namna hiyo. Kwa hiyo kupotea kwa maadili hayo ni kupotea sura ya Uislamu katika jamii yetu. Ndugu zanguni katika Islam, Waislamu, wa biha tastaqimu alhayatu, maadili ndiyo sababu ya kunyooka kwa maisha ya watu ambao wapo katika sehemu hiyo. Wa idha fasadatil akhlaqu fasada almujtama'u kulluhu, maadili yakiporomoka, maadili yakiharibika, basi tambueni ya kwamba imeshaharibika jamii yote mzima. Leo nyinyi ni mashuhuda, munaiona mitaa, munaona mazingira, miji yetu munaiona, walipoacha watu maadili wakafuata na kuiga maadili yasiyokuwa ya kwetu. Angalieni hali ya miji yetu, angalieni vijana, waangalieni mabinti, angalieni kiujumla nchi yetu wapi inaelekea. Sababu maadili kuporomoka na sura ya dini yenu taratibu taratibu inaondoka, hadi inafika humjui Muislamu ni nani, kwa kuiga maadili ambayo si yake. Hutambui huu ni mji gani, hutambui sasa hivi hichi ni kijiji gani, kwa sababu watu wameng'oka na kuhama katika maadili yao, kuingiza maadili yaliyokuwa siyo maadili yao. Sura, kila kitu kimeharibika. Watu sasa hawaaminiani, uaminifu umepotea, ibada wengi watu wanakimbia, hawana haja na Allah, hawana habari na mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuharibika kwa maadili ndiyo sababu ya kuharibika kwa jamii yote kwa jumla. Ibadallah, qala ta'ala, amesema Allah mtukufu katika kitabu chake cha Qur'an, katika Suratu Nur aya nambari 19, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, hakika ya wale ambao wanapenda kueneza uovu, kuoneza ubaya katika jamii yao, katika nchi yao, katika kitongoji chao, kwenye kijiji chao, fil ladhina amanu, na wale ambao vile vile waliokuwa wameamini wakawa wanashirikiana kueneza matatizo katika jamii yao, Allah wote amewaambia na kuwapa habari, lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, watapata adhabu iliyokuwa kali kabisa. Tena adhabu hiyo itaanza katika dunia, na adhabu kali kabisa itakuwa ni mwendelezo zaidi katika maisha ya akhera. Iangalieni jamii yetu, adhabu tunazozipata za duniani, tosha ya maisha yetu kugeuka, tosha ya ukame kupata, Hali ngumu ya maisha kutukamata, matatizo, vifo vya ghafla, maradhi yasiyotibika, yote ni sababu ya watu kuhama katika mila zao, kuhama na kutangaza uovu na kuhamasisha uovu katika jamii. Na miongoni mwa hao ni Waislamu wanafanya kazi hizo. Wana adhabu iliyokuwa kali duniani, na adhabu ya duniani ni nyingi. Yawezekana inamla adhabu hiyo, lakini hajui kwamba hii ni adhabu na hili ni onyo. Yawezekana kama hajapata katika uhai wake hatoondoka, lakini mpaka katika mwisho wa wakati wake, katika sakratul mauti, adhabu itamkamata hapo hapo. Alitanua wakati wa uhai wake, alikuwa wingi wa mali na watoto, lakini ataipata adhabu akiwa yuko ala sariri, juu ya kitanda, anahitajika kuondoka katika maisha ya dunia. Hapo hapo Allah atampa kibano chake, atamuadhibu kwa tabia aliyokuwa akifanya katika muda wake. Na wapo wanafanya kazi hii, huenda wazazi wakaeneza mambo haya, huenda watu wenye mamlaka labda katika kijiji chetu wakafanya hayo, huenda mwenye elimu akaitumia elimu yake kutangaza uovu huo, huenda mwenye ufasaha wa kuzungumza akazungumza kwa ufasaha wake kuhamasisha watu uovu huo, na mwenye madaraka vile vile, mwenye amri vile vile. Watu wengi wameingia katika aya hii, haitegemei ni nani, haitegemei ni yupi, hadi mlezi kaingia. Ikiwa atafanya kazi hii, ikiwa atahamasisha mambo haya, si kijana peke yake, si kundi la watu wakatangaza uovu na uovu ule ukapendwa na watu wakausikia wakaufanyia kazi, wajiandae, lahum adhabun fi dunya wal akhirah, wana adhabu duniani na wana adhabu katika maisha ya akhera. Ndugu zanguni katika imani, wangapi tunatangaza uovu? Wangapi wenye nguvu wanatumia nguvu zao kutangaza haya? Wangapi wenye ilmu wanatumia kipaji cha ilmu zao kutangaza uovu? Wangapi walio na mamlaka wanatumia fursa hiyo kutangaza uovu? Wote watapata adhabu iliyokuwa kali fi dunya wal akhirah. Na Allah azza wa jalla hatakuwa na huruma ya jambo hili. Adhabu ya Allah ipo zaidi kwa mtu ambaye anatumia kipaji chake, anatumia nguvu yake, anatumia mamlaka yake kuiharibu zaidi jamii na kubadilisha zaidi ustaarabu uliokuwepo katika ile jamii. Hadi wewe katika kijiji chako ukifanya hivyo utaingia katika kauli hii, na adhabu itakuja hapa hapa, na adhabu itaendelea baada ya kuondoka katika dunia. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zanguni katika iman, inna min asbabin hiyarin al-ikhlaq, sababu hakika miongoni mwa sababu za kubadilika kwa maadili ni nyingi sana. Miongoni mwa hayo bu'da nnasu ani dini, watu kujiweka mbali, wakawa wako mbali kabisa watu na dini. Namna tulivyokuwa hatupendi maisha ya dini, hatupendi kufuata dini, hatupendi kuisoma dini, ndiyo sababu nyepesi ya watu kubadilisha maadili katika jamii yao, kwa sababu watakuwa wana hisia za kimaisha na hatojali haramu au halali. Vyanzo vya maisha yeye japo haramu atahalalisha na kuwa ni halali kwake yeye. Akiambiwa ni haramu atakuwa mkali, hataki kufahamu, kwa sababu ya kujitenga, kuweko mbali na dini. Hajui amrisho ya Allah, hayajui makatazo ya Mtume, hajui Qur'ani inasema nini, imeahidi vipi adhabu za wenye kuharibu, hajui hadithi imempasha vipi mtu kumhadharisha na kumtanabahisha na kumbashiria atakayekuwa anahifadhi maadili. Kwa sababu ya dunia ndiyo wengi wanafanya haya. Tembelea katika miji yetu, tembelea katika mitaa yetu, toka nje ya miji nenda huko, tembea sehemu za pwani uangalie Vijana na watu wengi walivyojitosa katika kuporomosha maadili, na wao wameingia kwa sababu ya kuweko mbali kwao na maisha ya dini. Ndio maana tunahumizana kila siku, watu wasome dini yao. Ndio maana wazazi tunasutana kila siku, tengeneza vizuri, tengeneza vizuri kizazi chako, kile katika mila ya dini, wape ilmu ya maarifa ya Allah na maarifa ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huenda likazuia na kudhibiti uporomoko wa kasi wa maadili katika hii miji yetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Nakuhusieni ndugu zanguni katika imani, jambo kubwa la kumcha Allah na jambo kubwa la kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tupo katika khutuba inayozungumza kuhusiana na asbab anhiyari al-akhlaqi wa khuturatiha ala al-mujtama'i, sababu ambazo zinapelekea kuharibika kwa mila zetu, kwa akhlaki zetu na maadili yetu, na hatari ambayo inafikiwa mujtamaa, jamii yetu hii. Miongoni mwa athari ni kupata adhabu katika hii dunia na kuipata adhabu kali zaidi baada ya kuondoka katika maisha haya ya dunia. Inna min asbabi, miongoni mwa sababu anhiyari al-akhlaqi, ya kuharibika kwa maadili, kuporomoka kwa maadili, bu'da nasu ani dini, watu kujiweka mbali na dini. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, wamekuwa wachache eti ndiyo wenye dhamana ya kushikana na dini. Leo sisi tumejiondosha katika muhimili huu, tumezalisha kundi kubwa la vijana ambao hawana habari kabisa na jambo hili, kukosekana kwa dini. Ndio maana wanashiriki kuyaporomosha maadili kwa kasi, ndio maana wanashiriki katika sehemu za starehe kwa wingi, ndio maana zinaa imekuwa ndiyo habari ya mjini kwa hilo. Kuwa mbali na dini ndiyo sababu mabinti wetu kuchopoka katika mitaa, wakagombana na wazazi wao, hatimaye wakakimbia wakenda zao kufanya uchafu, hali ya kuwa wako uchi kabisa katika sehemu tofauti za starehe. Sababu ni kuwa mbali kabisa na dini. Yawezekana tumewakosesha dini, yawezekana sisi ndiyo sababu, na yawezekana akili yake au ufahamu wake au mapenzi yake, interest yake imemuweka kuiga watu wa aina fulani. Wako baadhi ya wazazi wanapambana, lakini wanashindwa kwa ukorofi wa watoto wao, wanashindwa kwa ukorofi wa wana wao, hadi kwamba wanakimbia na kujificha na kufanya machafu, hali ya kuwa tayari wazazi wameshaonesha juhudi yao. Wako waliosomeshwa, wako waliopambana kwa bakora, wako waliopambana kwa adhabu, lakini juu ya juhudi ya baadhi ya wazazi hawa walishindwa na vizazi vyao kuingia katika sehemu hiyo, na wamekwenda huko kutokana na bu'dan, kuweko kwa wao mbali kabisa na dini hii yetu ya Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, na jingine kubwa ambalo linachangia uporomoko wa maadili, wa tarka salati, watu kuacha ibada ya swala. Asiyeswali asilimia 99 mpaka 100 tunampa 100% ya kushiriki kuvunja mila na maadili yetu sisi Waislamu, kwa sababu hana nyenzo yenye kumzuia kuwa asiende katika yale maovu.
Salah tanha anil fahshai wal munkar, kazi yake kumzuia mtu kufanya mabaya, kwamba asifanye na asifanye machafu, inamkataza maovu na machafu. Ndiyo moja katika kazi kubwa ya swala. Jamii kubwa haiswali, vijana wetu wingi hawana swala. Sababu hii ndio wanalewa kupita mpaka, sababu hii wanaiba, wananyonga watu, wanakamata watu, sababu hii wanazini, sababu hii wanafanya mambo mabaya mabaya, wanachukua riba, wanafanya amala ambayo Allah Azza wa Jalla kayakataza, yenye kutambulikana kwa majina tofauti katika zama zetu, kubeti na kadhalika na kadhalika. Sababu ya watu kuacha swala. Na atakayeswali akawa anashiriki kuharibu maadili, bado swala yake haijafika kiwango cha kumpeleka katika masuala ya kheri. Ajitathmin, aitizame swala yake, aisome upya swala yake. Kwa nini anaharibu maadili? Anazini kwa nini na anaswali? Kwa nini anabeti na anaswali? Kwa nini anakula riba na anaswali? Kwa nini anakunywa ulevi na anaswali? Ajitathmin yule mwenye kuswali, enyi nyinyi waswaliji wenye kuchangia kuharibu maadili kwa namna moja au kwa namna nyingine vile vile. Miongoni mwa sababu nyingine, suu tarbia, ubaya wa malezi tunaowalea watoto wetu. Leo hatuna sisi nguvu ya kulea watoto wetu, hususan kina baba. Kina baba, jukumu hili tumejivua kuwahisi kina mama ndiyo wajibu wao. Hata ukirudi ukipewa habari ya fulani kafanya kadha, fulani leo hapa kaonekana na hichi, wewe unasema atajijua, huna juhudi ya kupambana naye. Ndani ya kipindi hichi kifupi, kuanzia Idi ya kwanza mpaka ya leo, wangapi wana wao wanaingia saa 6 za usiku? Wapo waliopewa taarifa, kwa taarifa yako mwanao leo kaingia saa ngapi? Kachukua juhudi gani baba? Yawezekana baba huyo huyo ndiyo aliyotoa nafasi na ruhusa waende waendako, na fedha akawapa wakatumie. Hajui anakwenda wapi, hajui anakwenda kufanya nini. Anaingiliwa hali ya kuwa tayari yeye ameshalala, watoto wake wanamgongea, na yeye kwa mikono yake ndio anakwenda kuwafungulia milango. Huu unaitwa ni mporomoko mkubwa kabisa wa maadili, na sababu suu tarbiyati, kule ubaya wa malezi ambayo sisi tunawalea. Ndugu zanguni katika imani, katika jambo hili tumefeli na hatuna sauti na nguvu ya kupambana na vizazi vyetu. Hatuna sauti ya kugombana na vijana wetu. Miongoni mwa dalili za kuonesha kwamba tumefeli, mwanao unaye ndani lakini hana habari hata ya swala, habari hata ya swala. Lau kwamba nyinyi mwingechukua vijana wenu munao wenye umri wa miaka 7 na 8 na 9 na 10, mukafuatana nao pembeni mpaka kufika sehemu hii, msikiti ungekuwa vipi? Umeondoka mwenyewe ukajihisi ni wajibu wako, yeye hana habari ya swala na wala hujapatapo kugombana naye na kumweka kitako kumfikishia habari hii. Kwa hiyo suu tarbia, ubaya huu watoto leo ndio wamefisidika. Kila pahali maadili yameharibika, zaidi ni ubaya wa malezi yetu sisi. Si ndani ya ndoa, ndoa zote zimeharibika. Hawana vipaji leo watoto wetu wa kuishi na waume ambao tunawaozesha bisui tarbia, kwa ubaya wa malezi tuliyokuwa tunawalea sisi ndani ya nyumba, kwa sababu malezi yetu yamekuwa ni 0 0 0 katika jamii yetu hii ya Uislamu. Miongoni mwa sababu kubwa, na huyu na yeye atakuwa atapata adhabu fi dunia wal akhira, aliyechangia kwake kuharibika kwa ubaya wa malezi. Tunarudi kule kule, wale ambao watakaoeneza uovu na yeye malezi yake ni mabaya maovu, akamlea mtoto wake katika njia mbovu, kaeneza uovu huo, maana na huyu atamshawishi huyu na yule atamchukua atamshawishi huyu, hatimaye mtoto mmoja ataharibu zaidi ya watu 100 katika mtaa. Wewe ndiyo sababu umesababisha uovu ule kwa sababu ya ubaya wa malezi yako. Litambue hilo.
Litambue hilo. Wa ikmalul auladi, na tabia ya kuachia watoto. Tumewatelekeza watoto, hatuna habari ya kuwashughulikia, hatuna habari ya kuwafuatilia. Pia ni sababu ya mmomonyoko wa maadili kuporomoka katika jamii yetu. Ndugu zangu katika imani, katika kumaliza hutuba yangu, na kubwa zaidi lieleweni, fasadun wasaili al-a'lami, uharibifu mkubwa unaofanywa na vyombo vya habari, wa mawaqi'in at-tawasudin, na hizi ambazo tunazoziona mitandao, tovuti za mitandao chafu chafu ambazo zinarushwa picha za ex, picha za nini, na kuwapa watoto wetu ambao awali tumeshawakosesha maadili ya malezi, na hatimaye tunatoa gharama ya kuwatafutia simu. Wanakwenda kustruggle katika mambo hayo. Watoto wadogo wa miaka 18 wameingia katika mambo makubwa, mambo ambayo hapaswi yeye kuyaangalia. Hakuna kitu ambacho hakijui. Unachokiona kipo katika mwili wa binadamu, iwe mwanamke au iwe ni mwanamme, kwa sababu suul akhlaqa, uovu, ubaya wa tabia tuliyokuwa tumewajengea, kwa sababu tumeshindwa kuwatengenezea mazingira. Atakapofikia eji hiyo na kutumia vyombo hivyo, awe na nguvu ya kukwepa maovu, asiwe mwepesi ya kuangalia maovu. Wako mbali na dini, hawana elimu, malezi zero, akhlaki mbaya, tabia mbaya. Tumewatelekeza na tukawapa vitu vya hatari vyenye kuharibu kabisa na kuimaliza jamii, vitu kama simu na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu katika imani, haya mambo ni hatari, na miongoni mwa hayo musahabatun ahli sui, kusuhubiana watu na watu waliokuwa waovu, marafiki waliokuwa sio. Wengi vijana wamelewa kwa kusuhubiana na marafiki zao. Wengi wamekuwa ni wavutaji bangi, marafiki zao wako huko. Wengi wamekuwa ni wazinifu kwa sababu rafiki yake yuko huko. Na wengi wanaziniwa watoto wenu kwa kasi sana, tena kwa kasi ya ajabu kabisa, kwa sababu rafiki yake, swahiba wake yuko katika mtandao huo, ama ameshawahi kuingia huko. Kwa hiyo wao kwa wao wanahamasishana, na wao wamekuwa ni washenga wa kupeana taarifa. Fulani anakwambia hivi, fulani anakutaka hivi, na fulani anakuita hivi hivi hivi. Kwa hiyo haya ni mambo yaliyokuwa ni mabaya kabisa, na Uislamu umetahadharisha rafiki mbaya kwa kiwango kikubwa kabisa, kuhofia hizi hali kwamba lazima atakwenda mtu awe kama rafiki yake. Ndugu zangu katika imani, namalizia hutuba hii kwa kufahamu ya kwamba as-sukutu anil munkarati, kunyamazia haya mambo machafu, haya mambo mabaya, haya yanayovunjwa maadili katika jamii, wa adamu nahyi, kukakosekana kukataza, tukahisi si sisi, si mtoto wangu, si mwanangu. Haya yanapelekea kutokana na jambo hili adhabu iliyokuwa ni kali kabisa. Tunatoa tambihi kumalizia hotuba hii kwa kauli sahihi ya Mtume wa Allah. Mtume wa Allah anasema kutokana na jambo hili, fa minan nasi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man daa ila dhalalati kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu. Tena aelewe, la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Anaiwita watu katika uovu, anaolingania watu kuja katika dhalala, na kuita watu katika dhalala kuko aina nyingi. Yawezekana mwenye dhamana ya kijiji chetu akatoa ruhusa watu waje wafanye ufuska katika sehemu hii, kama ni mziki waje wapige mziki wao hapa. Akatoa nyaraka ya kuwaruhusu, kawaita, ataingia hapa. Au amepitisha kauli ya kwamba tumeruhusu jambo fulani kujengwa sehemu fulani, na pale likapitishwa kwa njia ya kisheria, iwe ya kinchi au ya kijiji. Watu wakatoka vijijini, wengine wakatoka mashamba, wakapanda magari kuuendea uovu ule. Kauli yake iliyochangia na kubariki jambo hile, anaingia katika hadithi hii, kaita ule ubaya ule na kalingania uovu ule ufanyike. Kubwa zaidi, tunawasikitikia Waislamu ambao wanashiriki haya, wanapitisha mambo mingi machafu, Mabaa na kadhalika, sehemu za starehe, watu wanacheza uchi. Juzi na jana tu watu wanakwenda kuchukuliwa wako uchi. Na hayo ni machache, makubwa yaliyojificha zaidi hayajaubuliwa, ambapo watu wanafanya vituko vya ajabu kabisa, na vijana wengi wanakwenda mpaka sasa hivi. Buku tu unakwenda kuchezea uchafu, buku yako tu 1000 unakwenda kushiriki katika uchafu, na hilo wala halijaliwi katika maisha haya. Aliyechangia kuwepo hilo akaandika mkataba mpaka kuweza kuimarika hilo, aliyopitisha iwe kwa kifungu, iwe kwa katiba, iwe kwa nini, na watu wakashiriki wakafanya haya, hata kama amekufa uovu ule atapata mfano wa yule anayefanya kitendo kile. Sasa ukipiga translation au calculation, wangapi wanakwenda, wangapi wanafanya, mangapi yanafanywa, atakuwa na hali gani huyu aliyepitisha yaumul qiyama, juu ya kwamba anaswali, juu ya kwamba anahiji, juu ya kwamba anatoa sadaka, juu ya kwamba yeye ni Muislamu, lakini mchango wake mpaka lile jambo likasimama, asipinge akakataa, na watu wakenda wakafanya, madhambi yao yatakuwa ni sawa sawa, hata kama yeye hajenda na mtoto wake hajenda. Tunapeana tahadhari ndugu zanguni katika imani, na kila mtu ataulizwa juu ya jambo hilo. Kullukum ra wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ni msiba uliotufika na tunalia kwa hili, na nyinyi ni mashuhuda. Jamii wapi inaelekea? Baada ya miaka 25 au 30 Zanzibar itakuwa katika mazingira gani? Kwa hiyo kila mtu kichwa chake kitatafsiri. Tulipo ni miaka kadhaa tu kumefika hapa, na miaka michache tutabadilika zaidi. Sisi tunakufa, nyinyi mnakufa, wanaokuja ni hawa ambao wako mbali na dini, tumewalea vibaya. Je, hali itakuwa vipi? Nani alaumiwe katika jambo hili? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات كالأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. إنك أنت سميع مجيب الدعاء فاغفر لنا وارحمنا فإنك أنت غفور رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.